Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Jambo Tanzania, jambo East Africa, jambo Congo Brazzaville na Congo ya Kinshasa. Mimi rafiki yenu wa karibu wananiita Abi Mastori. Kipindi chako pendwa ambacho kilichokuwa hewani kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Bado tuna mwendelezo wa simulizi yetu ile pale tulipoishia baada ya yule mwanamke naye vile vile kujibu ile meseji. Je, ilikuweje? Je, yule mwanamke naye vile vile ambaye inasadikika yeye ndo mpenzi wake ambaye anempenda, waliendelea vipi? Baada ya hapo ilikuweje?
Kiukweli baada ya hapo ikabidi tu nimtumie message nikamwambia yule mwanamke sasa. Nikamwambia basi acha kunitafuta kwa sababu tumekutana leo tu alafu tena hani tena. Umeona? Basi mwanamke yule Angel nilivyomuonesha kidogo walau ilichukua matumaini kidogo, maana nikaona hata zile kwikwi kwikwi zimepungua.
Zilipungua.
Umeona bana. Sasa akaniambia naomba kwanza namba yake niongee naye. Nikicheki
Yaani kwamba Angel sasa ndo anataka ile namba ili aongee na yeye.
aongee na yule mama sasa.
Da, hii tatizo.
Nikasema hapa inabidi utumie tu akili ya kiume. Nikamwambia hadi hapa sio bado, kwani bado hujaniamini? Umeona? Manake kama mimi nimeweza kufanya hadi hivi, manake hiyo yote ni kukuonesha kwamba wewe kutaka wewe ufanyaje? Uniamini.
Uniamini.
Basi kwa muda ule mambo yakawa yameisha. Kweli akawa amekula, ametulia. Mimi nikarudi chumbani kwangu sasa. Nimetoka chumbani kwangu nikaanza kuanza kupiga hesabu zangu kichwani. Hela ambayo nilikuwa na save na ile hela alionipa yule mama sasa, ile ubingwa ya siku hiyo. Nikaona kwa sababu Dar es Salaam nishawahi kuishi.
Na kule uliniambia mara ya kwanza kwamba ulipatiwa kazi katika ile familia ya kuuza duka, nayo vile vile hela zake ulikuwa unazisevu ama la?
Ndio nilikuwa nazisave sasa kwa sababu nilikuwa sina pa kutumia. Sitoki kwamba nitaenda kunywa pombe labda. Umeona? Umeona sasa. Kwa mimi nikawa nakaa nikifikiria, kakuta ule mchuzi wangu sasa ile hela kweli inaweza kanifanya nikapange. Lakini sasa kweli nikasema okay, hata nikilala chini lakini na kwangu walau kidogo nakuwa na uhuru.
Unakuwa na uhuru.
Basi kwa usiku huo ikabidi yule sasa mama amwambie mtoto wake awe analala chumba hiki. Yaani kama nimeoa ukweli.
Sasa mimi najiuliza majirani nao walikuwa wanamtizama vipi yule mama, kwa sababu mkwe kafika, baba mkwe hayupo, au baba mkwe wako ulipata kujua?
Sasa hicho ndio kilichokuwa kinanifikirisha. Sasa namuona mama tu. Na mama ni mama, ataenda kwenye mishemishe zake na anaonekana kabisa sio mwanajeshi. Sasa nikawa nafikiria, je, mwanajeshi ni nani? Ni baba au ana kaka yake ambaye ni mwanajeshi? Lakini tukipiga story sijai kusikia story za baba wala kaka. Umeona? Basi siku hiyo akaruhusiwa kuja kulala chumbani, chumba ambacho nilikuwa nalala mimi sasa.
Yaani mama akatoa idhini.
Mama akatoa idhini. Basi amelala. Basi siku zilizozidi kwenda tukawa tunazidi kuzoeana sasa ile kiukweli ukweli sasa. Mpaka tukaja kuwa wapenzi. Yaani kama nimeoa ukweni sasa. Yule dogo akawa amepewa chumba kingine sasa. Si unajua nyumba za kota.
Ndio.
Lakini huku nako huyu bimama wa gari akawa anaendelea bado, utakuta amekaa siku mbili, amekaa siku mbili, nakuta anakutumia laki, anatumia 200,000, 500,000,
Kuongea na wewe, kuwasiliana naye. Vijana wa sasa hivi wanasema sponsor.
na sponsor. Ukiangalia kiukweli nilivyokuwa na shida kukataa hela huwezi. Kwa mara nyingi tulikuwa tukikutana, tunakutana tu labda Mlimani City, unaona. Wataenda utasikia beba hivi, naambia hapana, siwezi kuvibeba. Kwa sababu wale wanajua hela nayoipata sehemu ambayo umenitafutia kazi ni ya kuafford mimi vitu vidogo vidogo, alafu na ni vile vya lazima tu. Umeona? Sasa nikianza kurudi na ice cream sijui na vile vyakula vya KFC sijui nini, lazima wafanyaje? Wadauti. Kwa sababu nilikuwa naendelea kusave. Ile yule mama akituma hela naingiza kwenye account. Ile sijui akifanyaje naingiza kwenye account. Kwa unaona utakuta labda hata akiniletea akinipa nguo, sasa inabidi kwenye duka hilo nilokuwa nauza Mwenge, naziweka zile nguo labda natoa mbili, Naenda nazo nyumbani. Yaani ionekane nimenunua mbili ya.
Umenunua nguo. Ndugu yangu ambaye unanitazama, msikilize sana kiumakini mapitio ambayo aliyopitia ndugu yetu. Baada ya hapo
Sasa kidogo na mimi niwe na mahesabu sasa. Hapo nikiwa nazidi kupanga hesabu kwamba siku ninavyozidi kwenda kwamba najua hapa siwezi kukaa kwa muda wote. Umeona? Sasa baadaye ikabidi siku nimuulize Angel, Angel, naona kuna nguo za jeshi lakini sijajua za nani. Alafu na je, namuona mama tu baba, alafu na tukipiga story sije kusikia story za mzee. Kuna nini? Au mzee yuko wapi? Kaniambia babangu mwenyewe angekuwepo hapa wala usingeweza kukaa. Oh, nikasema hapo tayari nimekanyaga.
Hapo tena ushakanyaga.
Kaniambia babangu angekuwepo hapa usingeweza hata kukaa.
Hata kusubutu.
Hata kukanyaga nisingeweza. Nikamwambia sasa yuko wapi? Kaniambia alienda Sudani, kwa ni kati wale wanajeshi ambao wanaenda ba Sudani, wengine Kongo hivyo. Nikasema nikashangaa, ananiambia na tena ndo anakaribia kurudi. Nikasema hapo sasa ikabidi akili icheze haraka.
Icheze haraka.
Nikasema sio shida kwa sababu mwenyewe nimetumiwa ujumbe nyumbani ni muda mrefu kidogo, alafu najua kama nyumbani niliondoka kwenye bila baraka zile, niliondoka tu kwa kutoroka. Kwa inabidi nikasikilize wazee kidogo, alafu kama unavyoona nimekupata kwa kidogo niende na wewe siku ya siku uje wa kufahamu ili kidogo kuweka wepesi.
Sasa Watanzania ama ndugu zetu wanataka kufahamu ama watu wanatutizama katika kipindi Laiti Kama Ningejua. Sasa wewe kwa haraka haraka baada ya kumwambia vile, yule msichana alijisikiaje?
Niliona amejisikia vibaya, kwa hiyo ikabidi nitumie tena na akili nyingine kwamba nikienda nyumbani ili na wewe wakujue. Kwa sababu niliona tayari ameshaiva na mimi. Umeona? Kwa kidogo kumwambia ile kidogo ikawa imeweka wepesi. Nikamwambia na itabidi niongee na mama na nini, mimi saa ngapi ngapi hivi usiku itabidi niende nikalale pale pale Ubungo kwa ajili ya kuweza kuwa ina safari. Lakini hiyo mawazo yangu yote ilikuwa tayari kwamba hapa kesho liwalo na liwe itabidi nipange.
Ndio.
Umeona? Basi ule usiku nikatoka usiku. Kweli wakanisindikiza hadi Ubungo. Nikakaa pale Ubungo, walivyoondoka tu mimi ikabidi nitafute kwanza guest. Kwamba nipumzike, nitulie, nitulize akili, nifanye meditation ya kutosha, kujua kwamba sasa kesho Naanzia wapi?
unaanzia wapi?
Umeona? Basi kweli Mungu akasaidia kukakucha. Nikaa sasa napanga hesabu, nikapange wapi?
Ukapange wapi?
Nikawa nimetoka nimeenda simu ya kula. Na kula hivi simu ikaita. Yule mama sasa wa gari.
Yule mama yule wa gari sasa ambaye aliosababisha Angel naye kukuona wewe mbaya.
Kuniona mimi mbaya. Akanipigia. Maana huwa tunawasiliana lakini nikawa nimempa bwana tutakuwa tunawasiliana muda fulani,
muda fulani, muda fulani.
Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani nakula. Nakula japo. Na nini unajua kidogo simu ambayo nilikuwa nimetaja kidogo ni cheap. Umeona? Njoo Mlimani City hapa. Nikamwambia sawa. Kabidi nipande kweli boda boda hadi Mlimani City. Afika tu Mlimani City getini namkuta huyo hapo. Akamlipa boda boda. Basi kwa sikutumia pesa yoyote. Alipomlipa tukabidi tuingie ndani. Akaniambia sasa, akawa anashangaa vipi? Nikamwambia kule nilikokuwa nakaa nimetoka. Nimedanganya kwamba nimetoka nyumbani ila nataka nipange. Akaniuliza kwani una matatizo gani hasa mpaka unakaa kwa watu? Huwa sipendi sana kumwambia mtu mambo yangu personal, unajua. Lakini sasa naye kweli anahitaji kimapenzi na umri ni tofauti, ni mkubwa, lakini kuna kiasi fulani cha wema wake kanifanyia. Umeona, ikabidi nimwelekeze kwamba mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, jamaa aliniita kwa ajili ya twende South Africa, ila ndo hivyo mpaka leo.
Yaani ukaanza kumuelezea kiurefu.
Nikamwelezea basi. Alionyeshwa kuguswa na kile kitu, akaniambia basi sawa, sikiliza. Mimi nitakupangia chumba.
Kwa wewe ambaye unanitazama sasa hivi ama unatutazama sasa hivi katika kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, kwamba sasa Bwana mkubwa sasa ndio anasema kwamba anataka kupangiwa chumba. Je, hicho chumba unadhani kilikuwa cha nini? Au hicho chumba unadhani anachopangiwa kulikuwapo kuna kitu gani kati ya yeye na yule mwanamama? Kuna kitu gani? Saluti sana kwenu nyinyi mnatutizama.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.